Olarikoni.
Ore oshi olarikoni naa Enkai nagelu.
Kiongozi ni Mungu ndiye anayeteua.
Ata tiatua ng'uesi.
Hata katika wanyama, katika ng'ombe
Ore tiatua nkishu neetae enkiteng' naa meeta nipang'a nkishu maatipang'a ina kiteng'.
kuna ng'ombe ambaye ndio anayewaongoza wenzake.
Ewoshi nkishu neluluyiana nkishu mpaka duo mipang'a enaduo kiteng' peetum inaduo kishu aipang'a.
Hata wakati unapofungulia ng'ombe watazunguka mpaka wakati ule ng'ombe atakapotangulia.
Naa nejia etiu toontare.
Na hivyo hivyo vilivyo kwa mbuzi.
Yapara aitau ntare temuatata kake mpaka etii nena mpaka niipang' peetum nkuliek empaash.
Unajaribu kuwatoa mbuzi katika zizi, lakini kuna mbuzi mpaka atoke wa kwanza ndio wenzake wamfuate.
Ata tiatua ng'uesi enijing' atua orkanchaoni.
Hata katika wanyama ukiingia ndani ya ndovu,
Eetae orkanchaoi obo laa ninye ake orik irkulie.
kuna ndovu ambaye yeye ndio anayewaongoza wenzake.
Amu ore oshi irkanchaoni nepuo ninche enaa irmareita.
Ndovu huenda kama jamii.
Neeku eetae orkanchaoi laa ninye orkitok lilo marei.
Kuna ndovu ambaye ndiye kiongozi wa ile jamii.
Na ni yeye ndiye anawaongoza.
Na ndio liko.
Kwa hivyo naomba unisikize tena vizuri sana.
Kwa hivyo naomba unisikize vizuri sana.
Tuangalie dhamana ya hiki kitu kinaitwa kiongozi.
Maana siye tipa olarikoni.
Na kwa nini kiongozi anavipa? Na kitu ya kwanza Biblia inasema ya kwamba tukaweze kuheshimu kiongozi.
Kiongozi wewe ndio ya dukuya nejo Biblia nchere ema yanyita olarikoni.
Nejo nejia ntae enkuna iltung'anak kutitik.
Ikasema vivyo mtende watu wadogo.
Nejo eyanyita ilarikok linyi.
Waheshimuni viongozi wenu.
Nejo entadou ate toolarikok linyi.
Ikasema mjishushe mbele ya viongozi wenu.
Metaa ore entoki nayieu Biblia tiatua erikore naa peenyiti erikore.
Kinachotakiwa kwenye Biblia ni kuheshimu uongozi.
Nejo naa inakata itumokiki aisiayiata moote.
Na ndiyo mtakapopata nafasi ya kujisimamia wenyewe.
Neeku tenemetii enkanyit atua yiok meetae erikore.
Kwa hivyo kama hakuna heshima ndani yetu, hakuna uongozi.
Ikiwa hakuna heshima ndani yetu, hakuna kitu kinaendelea. So kile kinahitajika ni kwamba tukaweze kuheshimu kiongozi, ili kiongozi akaone faida kwa kile ambacho anachofanya. Lakini kile ambacho kinakusaidia ni mpaka uelewe ya kwamba kiongozi imetoka kwa Mungu. Kwa hivyo heshimu kiongozi kwa nafasi yoyote. Hata naye na kaja yanyita olarikoni, ata enisome wetu, yanyita olarikoni.
Hata kama ni mgopo vipi, mheshimu kiongozi. Hata kama umesoma, mheshimu kiongozi.
Nejo Biblia tembuku naji ene Wakorintho, akasema ya kwamba sisi tumepewa siri za mbingu.
Biblia ikasema kwa kitabu cha Wakorintho, ndio nchere
Neeku etii ntokitin nemeas oltung'ani loma olarikoni.
hakuna vitu mtu hawezi fanya kama si kiongozi.
Ata enisome nitajeuo namna gani, kake eetae entoki nimias amu mira olarikoni.
Hata kama umeokoka na umesoma vipi, kuna vitu huwezi fanya kwa kuwa
Meekidol Enkai kake mira olarikoni.
unaweza fanya lakini huwezi kiongozi.
Kake eyieuni niyanyit olarikoni.
Lakini inahitajika uheshimu kiongozi.
Nemeetae oltung'ani otaa mpaka tubule tiabori olarikoni.
Hakuna mtu amekuwa kabla ya kuheshimu kiongozi.
Neeku teniyieu nibulu yanyita olarikoni.
Kwa hivyo kama unataka kuwa mheshimu kiongozi,
Teniyieu niaku striker neyanyita olarikoni.
ukitaka kuimarika mheshimu kiongozi.
Teniyieu niguran ligi ayanyita olarikoni.
Ukitaka kura mali mheshimu kiongozi.
Sasa point nzuri, heshimu kiongozi. Somebody say amen. Waebrania 13:17. Niyanyititi amu tauja linyi irritita tapala. Mesisi Yesu oleng.
Amen.
Nejo Biblia eyanyita ilarikok linyi.
Biblia ikasema iheshimuni viongozi wenu.
Ore chama lena kulo likiyiolo enaa Melompuki
Chairman wetu mnamjua kama kiongozi Melombuki.
hejasoma, meyiolo enkisoma, meyiolo kisungu, kake ore ntokitin naas
Irusoma. Hajui masomo. Hajui Kizungu. Lakini vitu anavyovitenda wewe huwezi kuvitenda.
mias iyie. Newoshoki ilarikok sapukin isimui,
Na viongozi wakubwa wanampigia simu.
nemikiwoshoki nena nayiolo kisungu.
Haupigii wewe hata kama wajua Kizungu.
Newoshoki ilashumba ilo Kitaliano,
Na Wataliano wanampigia.
nemikiwoshokini iyie, maana wewe sio kiongozi, na bado itaendelea namna hiyo.
Na wewe haupigiwi. Na hata wewe si kiongozi. Leo kuna
Kelelek kibwana nani olarikoni kake tomajiana tenkarna Yesu.
hakuna vile utampata kiongozi. Wacha nikwambie kwa jina la Yesu.
Ore olarikoni naa Enkai ing'ua, naa lasima piyanyit.
Kiongozi anatoka kwa Mungu. Ni lazima uheshimu.
Mesisi Yesu oleng.
Amen.
Lazima piyanyit olarikoni.
Lazima kiongozi
Kiongozi, lazima Mungu atatenda mambo makuu.
Enaa olarikoni. Lazima pekintaas Enkai
Hata keya enkata, haijalishi kama itachukua muda,
hata kama itachukua muda. Meijalisha ajo kaa rishata eya.
lakini itafika wakati Mungu atakumbuka kila ambacho.
Kake kebau enkata nikidamu Enkai tentoki nitaasa.
Somebody say amen.
Tejo oltung'ani amen.
Ining'o sii.
Sikiza,
Ore tempira neetae iltung'anak ooji striker,
kwa mpira kuna watu wanaitwa striker, watu ambayo ni wajuzi sana, watu wajuzi kwa mpira sana.
iltung'anak padang'i oleng, iltung'anak padang'i tempira oleng. Idimi atipik iltung'anak okuni meshomoita dukuya arashu oong'uan.
Wanaweza weka watu watatu ama wanne waende mbele.
Naa tenisilek ake duo iyie kidogo, oi duo naaji eetae orgolikipa sidai aikunaki aja kake kiken ake.
Ukislack tu kidogo, hata kama golikipa ni mzuri kiasi gani, lazima atamtia bao.
Neetae iltung'anak oiput entoki naji mid,
Wakaweka kitu inaitwa mid,
neyieuni lelo tung'anak negol neneneng.
na hao watu wanatakiwa wawe na nguvu na mbio, na kuna watu wanaitwa forward, na hao watu wanatakiwa wawe wakali, ndio waweza kupitisha mpira katikati ya watu.
Neetae iltung'anak ooji forward, neyieuni lelo tung'anak nepi piidim aimie empira atua iltung'anak. Naa pookin peetum ataa oltung'ani forward sidai ashu mid sidai
Ndivyo na ndivyo mtu akuwe mid nzuri, ni lazima awe anamheshimu kocha.
tenening orkocha. Ketejo
Amen. Iko hivyo wachezaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pookin peetum atosidana
Chochote kilichokuwa safi akimheshimu kocha.
enening orkocha. Enejo orkocha matijing enkiwanja saa fulani
Kocha akisema tuingie kiwanja saa fulani, tufanye mazoezi.
tufanye mazoezi. Asipokuja kwa hiyo time, kuna vituko atafanya uwanjani, hata kama ni mzuri namna gani.
Inemelotu tina saa. Ketii vitu naas tiatua enkiwanja. Ata enaa sidai aikunaki aja.
Kwa sababu gani?
Kanyoo?
Hajatii kiongozi.
Itu eyanyit olarikoni.
Sema amen.
Tejo duo amen.
That's one problem.
Entoki nabo ina shida ina nyamali.
Hiyo ndio shida. Kake ore ake piitum ayanyita olarikoni,
Lakini unapomheshimu kiongozi,
niton tiabori olairukoni,
ukae chini ya kiongozi, unakuwa
nibulu abulu, nijung'oo ntokitin, ajung'oo ntokitin.
unarithi vitu, unarithi vitu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kake mpaka niyanyit ilotipika Enkai dukuya ina rishata.
Lakini mpaka uheshimu yule Mungu amemweka mbele yako.
Sema amen.
Amen.
Ketii orkocha ene? Kuna kocha yoyote hapa?
Ketii kocha, kuna kocha.
Captain?
Makapteni ndio mmoja.
Ore. Sidana
Ndio hiyo timu ipate kuwa nzuri.
teneyanyit captain lenye,
Mpaka waheshimu kapteni wao.
mheshimu.
Enira.
Pake ama nai swali ni kwamba
So, ore swali na
ama nai tenaa ketipika Enkai enepik Enkai ing'uesi meyanyita nkulie ng'uesi,
kama Mungu ameweza kuweka wanyama waheshimu wanyama wengine,
nepik iltung'anak lijo lelo metaa lemeyiolo Enkai meyanyita ilarikok lenye.
akaweka watu kama wale wasiomjua Mungu waheshimu viongozi wao,
Oo yiok ooyiolo Enkai nitoki Enkai aitayiolo yiok inchere ore lelo tung'anak ootipika dukuya yiok naa iltung'anak ooyiolo Enkai aitobiraki.
sembuse sisi ambao tunamjua Mungu, Mungu tena akatuambia muheshimu yule mtu Mungu amemweka mbele yako.
Meisisi Yesu oleng.
Amen.
Eetae toormaasai iltokitin iltung'anak ooji inkasisin.
Kuna watu kwa Kimasai ambayo wanaitwa mangasisi,
Amaa iyiolo? Miyiolo iyie Ole
hawaguzwi.
Naa teneetae entoki naikilikuanuni naa enelo akija mapema
Anafanya vitu vingapi? Enelo ruasiku. Tuweze kuheshimiana, tupate kuheshimu viongozi, na sio viongozi tu, tuheshimu na watu wakubwa kutushinda kiumri.
peekitum ayanyita ilarikok, ata neme ilarikok ake, nekiyanyit iltung'anak kituak Lazima peeyiolo ormurrani ajo orpayian elde.
Lazima kijana ajue ule ni mzee.
Netejo Biblia, nejo naa inakata itumokiki aisiayiata maate.
Biblia ikasema ndivyo mtakapopata kujitukuza wenyewe.
Soma si soma kitabu cha Petro ena ibuku ya Petro. Iltung'anak elelero, amaa taa elelero kanyoo? Yeah. Ehe.
Entoning enkitoo inyi.
Entoning iltung'anak kituak tentae.
Enchopoki ate ntae pookin emborron enaa enkila.
Nitoki ajo enchopoki ate emborron enaa enkila. Amaa nai swali, amaa ena kila, niliuliza hii swali siku ingine. Amaa nai ena kila tenakata nji, kenya naataanikita enaa kenkitok ai? Yeah. Ena kila? Kang'ae natejo kang'ae nakojo ajo ena kila naataanikita alang enkitok ai? Kang'ae entomononi ino nikitaanikita alang enkila? Lemeyiolo enkila? Yeah. Meisisi Yesu oleng. Nejo ninye Biblia, nejo enchopoki ate emborron enaa enkila.
Biblia ikasema mjivishe upole kama nguo, shati.
Endelea, nejo
Nintadounyonyi ate pee isiayiaya maate.
Nejo nintadounyonyi ate ina borron piitumokiki aisiayiata maate.
Amu eeny Enkai iloowuasa,
Amu eany Olaitoriani lelo owuasa
kake eisho empiris iloiroruata.
nisho empiris lelo oborr. Meisisi Yesu oleng.
Amen.
Nejo nisho empiris ilo oborr.
Ikasema anampea neema wale wapole.
Ya, anawapa neema wale waliopole.
Iholo lobore mpiris.
Kwa hivyo wakati tunapojishusha na kuheshimu viongozi, Mungu anatupatia neema.
Metaa ore enkata nikintadowuo tenekianyit ilarikok, nisho Enkai yiok empiris.
Meisisi Yesu oleng.
Amen.
Anatupa neema.
Nisho yiok Enkai empiris.
Tunatembea katika neema kwa sababu ya heshima.
Nikipuo tiatua empiris tenkaraki enkanyit.
Ore tiatua Irmaasai naa lazima peteneji ishoori Irmaasai entito,
Katika Wamasai ni lazima kama kuna msichana anauzwa,
neng'asai aapuo ntalip,
lazima kwanza twende katika jamii,
neng'asai aikilikuan enetiu entalipa inyi,
wanaanza kuuliza vile mababu zako walivyo, watu wenu jinsi walivyo kitabia.
enetiu iltung'anak linyi, nitokini taata ashukunye masingara ewueji iyie nitii.
Tena turudi kwenye mazingira ya mahali wewe upo.
Neji amaa tenoshi kiti ayieni aitorogua kai asa ikununo?
Akaulizwa, kwani kale ka kijana mzee fulani anakuaga vipi?
Nepuoi emesa ang'as neking'asai aipim.
Wakaenda kwanza, unawekwa mezani, unapimwa kwenye mizani.
Inoto ijito ele baribara tuu tuu.
Wewe ukipiga,
Etii ninche iltung'anak laa iyie egira aing'uraa ajo kai inkununo.
kuna wakati wa unapopiga shughuli tu kwenda kwenye kazi, kuna watu wanakaa kukutafakari wewe vile ulivyo.
Nijo ninye sidai taaduo pii kake amu eeta bidii kake meeta enkanyit.
Kuna watu wanakaa tu, unachunguza, wanaleta jibu kwamba ni mzuri sana lakini ana heshima.
Paa kainyoo naa kiasita?
Je, tunafanya nini?
Oh, maida ntae ine.
Je, tuachane naye.
Metaa meeta enkanyit.
Kwa hivyo ana heshima tu.
Meeta enkanyit.
Hana heshima.
Eng'or loo menye.
Anatusi kina baba.
Mfano taaduo aitayu Meisisi Yesu oleng.
Anatoa mfano. Amen.
Oh, meeta naa enikijito.
Hakuna kitu tunafanya hapa basi.
Yeah, maing'oru duo likae lee, olikae lee oisiligayu lekiserian.
Sasa tutafute mwanaume mwingine ambaye kidogo anatumainika.
Enkanyit.
Heshima.
Nejo Irmaasai ninye naya enkop.
Heshima tena watu wakasema ndio inayourithi dunia.
Yanyitisho
We heshimu tu watu kwa mwendo wako wote.
telototo ino pookin. Naa tenitum iyie ayanyitisho kwanza,
Na ukipata kuheshimu watu kwanza
neyanyitisho nkera inonok mpaka enkitok niata.
na watoto wako mpaka mke wako wanaheshimu watu.
Neeku keji ake elio ake ena kitok ajo enoloshi lee.
Watu wanaanza kusema tu wewe mwanamke anaonekana ni wa fulani.
Etii orpayian loonkang'itie ang' loong'orisho.
Kuna mzee wa huko kuliko vitu vyote.
Tenisum te Biblia aidipa taa.
Ukisoma katika Biblia, na tunamaliza, ukisoma kwenye Biblia,
Tenisum te Biblia, ore olapa kijanai oshomo aitayu kewon ajo etapong'ori.
ule kijana mwana mpotevu aliyeenda akajitambua kwamba amekosea.
Kile ambacho ilimpatia ule kijana akarithi ile boma yote,
Ore entoki naishoo ilo kijana apa metujung'o ina ang' pookin.
alikuja kwa heshima.
Eewuo tenkoitoi enkanyit.
Nejo alo ake duo,
Akasema nitaenda tu,
nalo ake duo enetii papa najoki,
akaende tu kwa baba nimwambie
aitarruoyie tedukuya yie
nimekosea mbele zako na mbele za Mungu, naomba unisamehe.
o tedukuya Enkai, tapalikiaki. Nemejo oltung'ani lemeeta enkanyit tapalikiaki.
Na mtu asiye na heshima hawezi sema nisamehe.
Kake ore oltung'ani pookin oota enkanyit
Lakini mtu yoyote ambaye yuko na heshima anaweza akasema nisamehe.
neidim atejo tapalikiaki. Nejo Biblia, ore ake peejo nejia,
Biblia ikasema aliposema hivyo,
nejo papa lenye eyautu oloshi gisoi oshi laishopito.
babake akasema nileteeni ile vazi langu huwa ambayo huwa naivaa.
Nejo eyautu orkansu.
Akasema leteni kanzu.
Nejo eyautu orkiteng' oisul inkishu pookin.
Akasema leteni ng'ombe ambaye anashinda ng'ombe wote kwa wanene.
Ukisoma kitabu cha Luka 15 unaanza 17.
Luka tomono ime tomono bishana.
Kainyoo naishoo metaa metujung'o ilo ayioni nena tokitin?
Ni nini kilichomfanya ule kijana arithi vile vitu?
Enkanyit.
Heshima.
Enkanyit.
Heshima.
Yanyitisho.
Wewe heshimu tu watu, na ndivyo Mungu apate nafasi ya kukubariki.
Pee kitum Enkai atamayiana. Amen.
Amen.
So ubarikiwe tena sana.
Merama yandaye Merama yandaye ole.
Ayieu ake nikintashe ajo metamayiana Olaitoriani, neeku Enkai tenebo.
Natamani tusimame wote. Nasema Mungu awabariki. Mungu awe pamoja nanyi.
Yanyitisho.
Heshimu watu, kwa sababu unapoheshimu size unamheshimu Mungu.
Amu eniyanyit ilotii Haleluya.
Amen.
Ayieu ake nikiserem Enkai
Natamani tumwabudu Mungu kwa ufupi.
tendorropo pekiomon tenkaraki ororei lolaitoriani
Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu,
amu erishata sidai ena naishoo yiok Enkai.
kwa sababu ni nafasi nzuri Mungu ametuachalia.
Naa teniata akeyie hitaji yoyote,
Kwa hiyo na kama wewe uko na hitaji yeyote,
Mungu anaheshimu ofisi ya neno la Mungu.
Keanyit Enkai enkopisi ororei le Oh, Ribasakata Bono.
Jesus.
We bless your name and we honor you, Jehovah. Oh Lord. Yes, Baba.
Iyake, iyake baba lai, iyake, iyake baba, iyake baba, iyake, oh iyake, siligila iyake, iyake baba, iyake, baba.
Iyake.
Iyake, iyake baba, iyake, iyake baba, iyake, oh, hallelujah, oh, iyake, siligila iyake, iyake baba, oh, Yesu Kristo.
Iyake Baba.
Lord, we thank you. Hiyo lazima hivi. Tunakushukuru. Hallelujah. Biashara kwa jina la Yesu ikaweze kufunguliwa katika jina la Yesu. Naona mlango wa ndoa ikafunguka, ikafunguliwa kwa jina la Yesu. In the mighty name of the living Jesus. Mlango wa pesa ikafunguliwa kwa jina la Yesu. In the mighty name of the living Jesus. Ninatembea katika hiyo anga katika jina la Yesu. Ninasikia hiyo sauti, my Father, katika hiyo anga, my Father, ninasimama kama mtumishi wako katika jina la Yesu. Anga ya pesa ninaiwasha moto kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the living Jesus, iachiliwe pesa, iachiliwe pesa, iachiliwe pesa, iachiliwe baraka, iachiliwe mali kwa watu wako, iachiliwe milango, iachiliwe magari, iachiliwe nyumba kwa jina la Yesu Kristo. My Father, my Lord, yakafunguliwe milango in the mighty name of the living Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tumekuja, tumekusanyika hapa, my Father. Bwana Yesu, tunakuhitaji. Sema neno kwa sisi Bwana, sema neno kwa ajili yetu, my Father. Ninaona huyu kijana, my Father, Bwana Yesu amekuja mbele zako. Naiona huyu mzee, my Father, amekuja mbele zako Bwana. Tazama huyu mama Bwana amekuja.
Sema na watu wako nabii, hakuna lisilowezekana kwako. Bwana Yesu, tunakushukuru. Pokea sifa utakatifu, uinuliwe Mfalme, maana unastahili, hakuna mwingine kama wewe. Tunalitukuza jina lako. Asante Yesu, maana hakuna mwingine kama wewe. Baba kile dasere ngaholo itoye. Ashangai Baba, ashangai engerai, ashala usengati. Kimayeni yena ngaholo itoye. Ashangai Baba ngaholo Yesu. Asamu ndi barasa ngaholo itoye. Asamu giliko shake yena kiasake ngai, amu meetae Enkai nemenyanyukie. Ore tenkaraki ororei lino Olaitoriani, tenkaraki itaasa ena tenkarna Olaitoriani, metaasa fanyike katika jina la Yesu.